Mtendaji wa serikali, nimesema kaya ni 184. Hizo ndo kaya zitakazopatiwa vifaa hivi na sio vinginevyo. Uwe ni mwenyekiti wa kijiji, uwe mtendaji, uwe sijui ni nani, uwe sijui ni nani nani ya halmashauri, vifaa hivi vinakwenda kwenye kaya 184.
Tumefarijika sana siku ya leo kuja kutusalimu ndani ya mkoa wetu, lakini pia kuja kuwashika mkono wa heri wananchi wa Kitaya. Kwa niaba ya wananchi hawa, nichukue fursa hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ofisi yake ndipo ilipo ofisi yako na ndipo mnaporatibu jambo hili la kuwashika mkono wananchi mbalimbali wa taifa hili la Tanzania kunapotokea mafuriko, kunapotokea vimbunga, kunapotokea mioto, lakini kunapopatikana majanga mengine ya kibinadamu.
Waletea na ni wananchi ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanachapa kazi, lakini pia ni mashuhuda ya yale ambayo yanaendelea kwenye jimbo lao, kwenye halmashauri yao. Kuna miradi mikubwa ya maendeleo na fedha nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa akileta huku, na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kweli inatekelezwa vizuri sana. Na Mheshimiwa diwani wa kata hii pamoja na mbunge wa jimbo hili wamekuwa wakitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama chama tunawaunga mkono, lakini pia tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo anaifanya. Kitaya oye! Kitaya safi!
Nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili tukio la leo la kuja kuwashika mkono wananchi wa Kitaya na Dindwa ambaye waliathirika na maafa ya kibinadamu ambayo yaliwakuta huko nyuma. Leo hii tumeshuhudia kila familia au kila kaya inapewa bati 30, imepewa ndoo 3, mablanketi 3, mikeka 2 na godoro 1. Huu ni msaada mkubwa, na kwa niaba ya wananchi wa Kitaya na Dindwa natoa shukrani zangu za dhati kwa tukio hili. Tukio hili litaenda kuwaongezea uwezo wa kuendelea na shughuli zao za kawaida, kwa sababu kama inavyofahamika kwamba mtu anapopata na maafa yote kwa njia moja au nyingine atakuwa ameathirika na mnamrudisha nyuma shughuli zake za maendeleo zile ambazo alikuwa anazifanya.
Kwa kata ya Kitaya, kwa niaba ya wananchi wangu tunatoa shukurani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.